Sehemu ya 24, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Mark alikuwa amekwenda kumsalimia mama yake na akalala kule kule, na alikuwa anataka kumpigia simu Doli lakini simu haikupokelewa. Akaamua kuandika ujumbe kumwelekezea Doli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utanipata kwa nambari yangu ya 0766 47 48 57. Hii ni sehemu ya 25. Mark aliandika ujumbe gani kwa Doli usiku ule? Hello my love. Sweetheart, umelala? Mbona kimya hivyo mpenzi? Ulifanikiwa kusaini zile nyaraka? Okay, sawa, mimi nilikuwa nataka tu nikueleze kwamba nimekutana na mama. Amefurahi sana kuniona. Kesho nitakuja naye niweze kumtambulisha kwako. Ilikuwa ni SMS ambayo Mark alikuwa amemwandikia Doli usiku ule mara baada ya kuona simu yake ilikuwa haipokelewi. Brighton, unanipeleka wapi? Alizungumza pale Doli kwa hasira mara baada ya Brighton kumchukua kilazima nyumbani kwao na kumpakia kwenye gari lake na kisha kumpeleka sehemu ambayo hakuwa anaijua kabisa. Subiri Doli, utaona tu. Brighton aliendelea tu kuendesha gari lake kwa kasi bila hata kumtazama Doli. Brighton, hivi mimi unanichukuliaje? Ina maana kwamba umeshindwa kuniomba niongozane na wewe kistaarabu mpaka unilazimisha namna hii? Naomba nisamehe sana Doli, lakini nimekaa kwenu muda mrefu sana nikiwa nakusubiria wewe, na kuna sehemu nilikuwa nahitaji kwenda na wewe, please. Naomba niamini, mimi sio yule Brighton wa zamani. Doli alibaki tu akiwa anamtazama Brighton kwa hasira huku akiwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Aliamua kutulia tu kwanza kusudi kufahamu mahali ambapo Brighton alikuwa anampeleka. Maskini Mark atakuwa ananitafuta sana, na nimeacha simu nyumbani da. Doli alikuwa anajisikia vibaya tu vile. Tumefika Doli. Doli aliinua macho yake na kisha kutazama eneo hilo ambalo Brighton alikuwa amemleta. Lilikuwa ni eneo la fukwe za bahari na kulikuwa na hoteli kubwa sana. Alishangaa sana kutoona mtu yeyote zaidi ya wahudumu wa hoteli ile. Palikuwa ni pazuri mno. Ukimya na mataa ukijumlisha na mawimbi yaliyovuma taratibu alifanya pavutie mno mahali pale. Mbona ni pazuri hivi? Alikuwa anawaza vile Doli na kuhisi kwamba alikuwa anavuta mkono na Brighton ambaye tayari alikuwa ameshafungua mlango kusudi ashuke. Njoo na mimi Doli. Doli alimfuata Brighton kimya kimya na kulikuwa anaendelea tu kushangaa mandhari ya hoteli ile ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Unalionaje eneo hili? Brighton aliweka mkono wake kiunoni kwa Doli. Doli alishtuka na kutoa haraka. Usiniambie kama nimekusisimua Doli. Joke, ngoja nikushike tu mkononi. Doli hakuzungumza chochote zaidi ya kutabasamu tu. Moyo wangu upo kwa mtu mwingine sasa hivi Brighton. Na sio kwamba sina hisia. Hisia ninazo, lakini nina hisia kwa Mark peke yake. Alikuwa anawaza vile Doli huku akiwa anaendelea tu kupiga hatua kumfuata Brighton. Walifika sehemu ambayo kulikuwa kumetulia sana. Sauti ya muziki wa taratibu ndio uliokuwa unasikika katika eneo hilo. Kulikuwa kumezungukwa na uzio wa aina mbalimbali za maua. Kulikuwa na taa zisizokuwa na mwanga mkali. Katikati kulikuwa na meza ambayo ilikuwa na waini na kiboksi kidogo chenye rangi ya goldi. Kadri walivyokuwa wanazidi kuingia katika eneo hilo, ndipo wahudumu wa hoteli ile waliokuwa wamevalia sare maridadi walivyokuwa wanazidi kuwasogelea Doli pamoja na Brighton. Doli alibaki tu akiwa anashangaa. Brighton, mbona mimi sielewi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Brighton alisogelea kibox kile na kisha kukifungua, ambapo ndani yake kulikuwa na pete ya dhahabu ambayo ilikuwa inang'aa kweli kweli. Alisogea karibu na pale ambapo alikuwa amesimama Doli na kupiga goti moja. Dorcas Mahom, will you marry me? Will you be my wife? Doli hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia. Alitoa macho kwa mshangao sana huku akiwa anawatazama wahudumu wale ambao walikuwa na rekodi video na wengine walikuwa wanapiga picha. Say yes. Say yes. Walianza kumzonga vile Doli kumtaka kubali ombi la Brighton. Sauti zao zilikuwa ni kama mwiba katika moyo wake. Alitoka huku akiwa anakimbia bila kujua ni wapi ambapo alikuwa anaelekea. Mark alibaki tu akiwa anamuita Doli bila kufanikiwa. Doli please. Alikuwa anaendelea tu kumuita Doli huku akiwa anakimbia. Doli alikuwa anabubujikwa na machozi na huku alikuwa anakimbia kadri ambavyo alikuwa anaweza. Hatua zilifika kikomo na kujikuta akiwa anajibwaga ufukweni huku akiwa analia sana. Brighton, naomba ukae mbali kabisa na mimi. Sihitaji kabisa unisogelee. Brighton alikuwa anazidi kumsogelea Doli licha kwamba Doli alikuwa anazungumza vile. Doli, naomba nisamehe sana. Nisamehe sana Doli.
Najua nimekushtua sana na sikupaswa kufanya hivi, lakini kiukweli nakupenda sana Doli. Nahitaji uwe mke wangu Doli. Brighton alizungumza vile kwa uchungu sana, kwa ikiwa anaonekana kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Brighton, mimi siwezi tena. Mimi siwezi kabisa kuwa wako tena Brighton. Doli please, naomba nielewe. Nakupenda sana. Naomba nisamehe kwa kutojali hisia zako hapo awali. Nilimwamini sana dada yako bila kufahamu uchafu wote ambao alikuwa anaufanya. Najuta sana Doli. Brighton, naomba nirudishe nyumbani tafadhali sana. Mimi sitaji kuzungumza na wewe kuhusu Nancy wala ndoa yako. Naomba niache Brighton. Doli aliinuka na kisha kuanza kuongoza mpaka mahali gari la Brighton ambapo lilikuwepo. Brighton alibaki tu akiwa amejinamia pale chini. Yaani kweli Doli wako nikataa mimi wewe? Ni kwa nini lakini Doli? Ni kwa nini nahukumiwa kwa kosa ambalo sikulifahamu? Ni kwa nini Mungu ameamua kuniadhibu namna hii? Brighton akajikuta akiwa analia sana. Mkononi alikuwa ameshikilia kiboksi ambacho ndani yake kilikuwa na pete. Ilipita nusu saa ndipo Brighton sasa akawa ameinuka na kumfuata Doli kwenye gari, lakini hakumuona kabisa. Amechukua taxi, ameshaondoka tayari. Brighton mara baada ya kusikia vile alizidi kuumia mno. Doli alikuwa ameamua kukodi taxi hadi nyumbani kwao ambapo alimkuta mzee Harufani akiwa sebuleni akiwa anamsubiria tu. Bado alikuwa anaonekana ni mtu mwenye huzuni sana. Vipi binti yangu, ni kwema huko ambako unatoka? Baba we acha tu. Kichwa kinaniuma sana, naomba tu nipumzike. Maya mwanangu. Doli aliongoza na kuingia chumbani kwake. Akili yake ilikuwa inaendelea kutafakari tukio lile ambalo lilikuwa limetokea. Brighton, unadhani moyo wangu ni kama tunda lililooza kwako? Ulidhani bado nakupenda, si ndio? Brighton, lile tunda lililooza mbegu yake imeota tena na sasa inastawi vyema. Nafikiri hatukupangiwa kwa pamoja. Naomba nisamehe sana kwa kuumiza hisia zako. I love Mark. Alikuwa anawaza vile Doli huku akiwa anafuta machozi kwa shuka ambalo alikuwa amejifunika. Alipoangalia pembeni alikuta simu yake ikiwa na miss call na si chini ya 4 na meseji kutoka kwa Mark. Maskini, I'm so sorry my love. Alijisemea vile Doli na kuzidi kuvuta shuka na kulala zaidi. Asubuhi ya siku iliyofuata, kwenye magazeti takriban nchi yote, katika mitandao ya kijamii, vichwa vya habari vilikuwa vinasema mtoto wa bilionea akataliwa uchumba. Zilifuatiwa na picha za Brighton akiwa ameshikilia pete mkononi na Doli alikuwa anakimbia. Ilikuwa ni gumzo na aibu kubwa sana kutokana na umaarufu wa Brighton ambao walikuwa nao na familia yake ilipelekea kuwa maarufu sana. Taarifa hizo zilimfikia Nancy na Madam. Wote walichanganyika sana mara baada ya kusikia kwamba kumbe Brighton alikuwa ameenda kutaka kumvisha pete ya uchumba Doli. Nitaiweka wapi sura yangu jamani? Ina maana kwamba Brighton alikuwa ananiigizia, si ndio? Kujifanya kwamba siku zote ananipenda na kumwamini hata kufikia hatua ya kumtaka mama ampatie mali zote Doli kusudi atakaponioa mimi nifidie, na kumbe alikuwa ni uongo tu. Brighton umeniongopea. Nancy alibaki tu akiwa analia peke yake chumbani. Yaani Brighton, wewe ndio kutaka kumuoa mdogo wangu Doli kweli? Sikujua kabisa kama ni mnyama kiasi hicho. Nancy alikuwa analia kilio cha mbwa koko. Pia alikuwa na maumivu ambayo hakuwahi kabisa kuyapata kabla. Wakati anaendelea tu kulia, ikaingia meseji kwenye simu yake. Inaonekana kwamba aliyokuwa anamtegemea kama mume mtarajia ndio hivyo ameshakuacha. Sasa tupatie chetu, la sivyo tutaachia video yako chafu. Ilikuwa ni meseji kutoka kwa wakala wake ambaye ndiye huwa anamtafutia wanaume. Nancy alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana na wakala huyo. Bosi, naomba nivumilie. Naomba nipe siku mbili tatu tu na kutumia pesa zako. Nancy, nimechoshwa na ahadi zako za uongo. Sasa nakupatia masaa 24, hizo milioni 20 zangu nazitaka. Alituma SMS ile nyingine na kufanya Nancy azidi kuchanganyikiwa zaidi. E Mungu wangu jamani, ni msala gani huu? Mimi milioni 20 kwa sasa nazitoa wapi? Brighton naye pia ndio hata kupokea simu zangu hataki. Nancy aliendelea kukuna kichwa tu. Aliona wazo zuri ni kuzima simu kwanza kusudi kuepusha matusi ya madam. Taarifa za Doli kumkataa Brighton zilizagaa kila pande ya jiji mpaka kufika nyumbani kwao. Maki naye alizipata akiwa nyumbani kwao taarifa hizo. Alimwomba mama yake ajiandae haraka kusudi waweze kwenda pamoja. Mbona una haraka hivyo Maliki? Fanya unywe chai kwanza ndipo tuondoke. Mama, nitakunywa tu chai, lakini kuna mtu anahitaji. Simu ya Maki iliita kabla hajamaliza kuzungumza. Alikuwa ni Doli ndo anapiga simu ile.
Upo salama mpenzi? Aliuliza vile Maki kwa sauti kubwa bila kujali uwepo wa mama yake mahali pale. Basi sawa. Ndio nimesikia kila kitu. Hakuna shida. Nitamleta siku nyingine. Maliko na mpenzi? Mama aliuliza vile kwa shauku. Ndio mama. Anaitwa Dorcas. Ni binti mzuri sana na imani utamfurahia. Mama alitabasamu tu bila kuzungumza lolote lile. Kwa namueleza sana juu yako na anaishi na mzee Harufani. Yule baba niliyekwambia kwamba alinisaidia. Mama yake alipaliwa na chakula mara baada ya kusikia vile na kuanza kukohoa. Maki alimpatia mama yake maji haraka. Pole sana mama. Unasema kwamba huyo mzee anaitwa nani Mark? Anaitwa mzee Harufani Katongo mama. Mama yake aliinamisha shingo yake chini kwa sekunde kadhaa huku akiwa anawaza sana. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Ashura Poroto, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yake ya Simulizi Garden.